Nikapita siku nyingine kwenye peji yako ya Instagram na ukawa umeandika kwamba ndoa ni tendo la kuuza uhuru kwa gharama ya
Kuuza uhuru wako.
Kwa gharama ya upendo.
upendo, si ndivyo eh?
Eh.
Hiyo kitu mwalimu utusaidie. Mwalimu, hiyo kitu ilimaanisha nini? Audhani kama unawatisha vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa waone kwamba wanapoteza uhuru na kila kitu?
Nafikiri labda definition ya uhuru ndio kitu cha msingi.
Mm.
Kwa mfano, ajira ni unauza muda wako kwa gharama ya pesa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Ni kitu kile kile tu, ni context tu.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ajira ina mipaka, kwamba utakiwa ofisini saa 2 mpaka labda saa 11.
Mm.
Tayari umeuza uhuru hapo. Kwa na ndoa ina mipaka. Hii mipaka ya ndoa hulipwi hela. Medium of exchange ni upendo.
Pendo.
Ndoa ina mipaka kwamba hutooa mwingine, ukishaingia naye tena husitamani mke wa mwingine.
Mm. Okay.
Hiyo yote umeuza hivyo, ambao kabla ya hapo ulikuwa na uhuru wa kwenda popote,
Yeah. Yeah.
Yeah.
kufanya chochote, lakini sasa hivi kuna muda unajishtukia, sijamwambia.
Mm.